Waswahili wanasema hakuna ugomvi unaodumu milele, alimradi unahusisha binadamu. Lakini pia hakuna vita inayodumu vile vile, ili mradi inahusisha binadamu. Hii ni wazi kwamba kati ya ndugu Rayvanny pamoja na Harmonize kulikuwa na sintofahamu kubwa sana ambayo ilijitokeza kati yao. Hatuna haja ya kurudia kwa sababu ni mambo mengi makubwa mazito yakaisha, na mpaka saizi wako cool, maisha yanaendelea, kila mmoja busy na recording label yake kwa sasa, maana wote walikuwa ni familia moja. Ukisikia family reunion ndo hii inaenda kuonekana sasa, yani familia kuungana tena, familia kurudi pamoja tena, ndo hiki ambacho kinaenda kujitokeza sasa. Hivi unakumbuka Paranawe? Huku tuna Vanny Boy, kijana kutoka Mbeya, Mnyakyusa mmoja mwenye kipaji, na huku kuna Konde Boy jeshi mwenyewe, kijana kutoka Mtwara huko, Makonde mmoja mbishi mwenye kiburi chake hapa mjini. Unakumbuka Paranawe ilivyokuwa imesukwa fresh kabisa, bonge moja la beat, goma la kwenda, mpaka saizi lina viewers zaidi ya milioni huko katika mtandao wa YouTube. Ni ngoma ambayo Rayvanny, Harmonize walikaa pamoja na kuonyesha uwezo wao mkubwa sana. Nadhani ndio nyimbo pekee ambayo wamefanya akiwa pamoja, akiwa kule WCB. Ukiacha Zilipendwa ambayo waliipiga muda mrefu kabisa, na ilikuwa ni bonge moja la ngoma, lakini kikubwa tu baada ya Haiola akiwa na bosi wake, baada ya Kwangwaru ambazo zilipigwa kuna Richard Mavoko, baadaye akaja kukutana na bwana Rayvanny Vanny Boy kwenye Paranawe, what the hit song ambayo ilisumbua kila kona, utaisikia pati gani uende usisikie ile goma lisilie. Sasa ile vibe ambayo ulikuwa unaipata, ile vibe uliokuwa ukiisikia, mkito mzito uliokuwa ukiusikia ndani ya Paranawe, kuna uwezekano mkubwa unaweza ukausikia tena na ukakurudia tena kupitia masikio yako. Mara baada ya Harmonize kutangaza ujio wa album mpya pamoja na EP yake, kuna maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni wasanii gani watakaojitokeza ndani ya hiyo album. Je, tayari kumesha kutengenezwa peace kati yake yeye na Rayvanny? Ukweli uliotufikia hivi punde, taarifa wanasema za chini chini kutoka kwa watu ambao wako karibu kabisa na kambi hizi mbili, inaonyesha dhahiri kabisa hawa watu kweli kulikuwa na kabifu kazito, ilifikia hatua mpaka wapigiani simu kabisa. Lakini kile kibifu mara baada ya Rayvanny kuondoka naye WCB kinaanza kupoa kwa sasa, kwa sababu kumbe kilichokuwa kinawazuia kuwa pamoja ni misingi ya kazi, sio beef in such, lakini ni misingi ya kazi ambayo ilishawekwa tayari kati ya kambi hizi mbili, ambazo ni vigumu sana kufanya kazi na kambi hizi zote kwa wakati mmoja. Ni vigumu sana, japo inawezekana kila kitu kwenye swala la biashara, na wao wanazungumza mara nyingi kwamba hii issue ni biashara, ukiona kuna pesa ambayo inaeleweka mtu unafanya, lakini ilikuwa ngumu, na ndio maana baada ya Paranawe hakuna nyimbo nyingine yeyote ambayo imemkutanisha Rayvanny Vanny Boy pamoja na Harmonize. Sasa katika kipindi hiki ni kama hawa sasa wamekuwa wahanga wa WCB, hivyo ni lazima warudi kama watoto wa pamoja. Na kukumbusha katika moja show kubwa sana ambayo ilifanyika Tabata shule ya Afro East Carnival ambayo ilikuwa inamhusisha Harmonize pamoja na wasanii kibao. Alipandisha wasanii wengi sana ambao walikuwa wanahisiwa ana matatizo nao. Alianza na Richard Mavoko, Rich Mavoko ambaye tunafahamu pia naye aliondoka WCB Wasafi, alipanda naye jukwani na akafanya bonge moja la surprise. Akaja Q Chief, Q Chila ambaye kuna kipindi waliingia kwenye mahusiano ya karibu sana mpaka Mwamba akamnunulia gari Q Chief. Q Chief akauza gari na akarudi kwa Diamond Platnumz. Watu wengi walitengeneza chuki, wakahisi Harmonize atamchukia Q Chief ama atajenga beef na Q Chief, licha ya ukweli kwamba Chila yeye mwenyewe anasema yuko straight, ni msema kweli, na akawa anazungumza yaliyomsibu, kwa nini hayuko tena na Harmonize, kwa nini amejitenga ama kwa nini amerudi kwa Diamond Platnumz, kwa nini anampenda Diamond Platnumz na mambo kadha wa kadha. Lakini akaona yote piga chini, njoo ni support, akampandisha jukwani mpaka Q Chief. Kwa wale ambao walifuatilia tamasha lile, aling'ang'ania jukwani bwana, vibe ilimpanda mpaka akatamani aendelee kuperform, lakini time haikuwa yake. Sambamba na hilo pia bado kuna mtu anaitwa Country Wiz, Country Boy, mtoto mwenyewe Mnyamwezi maarufu kama Father. Yeye pia ni miongoni mwa wasanii ambao waliondoka Konde Gang, waliondoka Konde Music Worldwide, Watu wakatengeneza picha ya kwamba huenda ukawa na tatizo, lakini alifanyiwa bonge moja la party ya kuagwa, kitu ambacho hakijawahi tokea katika recording label za hapa Tanzania, na baadaye na yeye mwenyewe akavutwa jukwani na akawa mmoja kati ya watu ambao walishiriki pale. Ndo tukasema Harmonize ameamua kuclear ama kuua zile bifu zote ambazo hazikuwa za msingi, ambazo zilikuwa zinahisiwa anazo, na akazirekebisha. Hata kwa Gigy walikuwa wanahisi ana beef na Gigy Money, lakini na yeye ni moja kati ya watu ambao walivutwa juu ya jukwaa. Sasa saizi ametangaza ujio wa album yake mpya. Guess what? Mashabiki wanahitaji kusikia sauti yao ya pamoja kati yake yeye na Rayvanny. Japo wapo ambao wanafuata zaidi ule utimu, wanafuata zaidi zile team kiki na mambo kama hayo, lakini wapo ambao wanapenda good music, wanatamani kuwaona tena hawa watu wakiwa pamoja, wanatamani kuwaona hawa watu wakitoa goma lingine kali la pamoja, kwa sababu ni watu ambao yes, they are sound good wanapokuwa pamoja, wanakuwa na nguvu wanapokuwa pamoja, na wanakuwa na kitu kikubwa chenye utofauti mkubwa sana pindi wanapokuwa pamoja. Kiuhalisia ni miongoni mwa watu ambao twende mbele turudi nyuma, chemistry yao ni kali, alafu wote wana uwezo mkubwa. Moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi wa WCB wanavizungumza na wanavizungumzia miaka buku kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Hawa ni watu ambao wamebahatika, wamejaliwa kipaji cha uandishi, lakini pia wamejaliwa kipaji cha utengenezaji wa melodies, lakini pia ni sharp kwenye uandaaji wa project, kwamba ni watu ambao biti ikipita tu katika masikio yao tayari wanapata kitu cha kufanya. Hivyo can you imagine inakuja kuonekana tena wapo kwenye ngoma moja, kitu ambacho wengi tunakitamani. Na si Rayvanny na Harmonize peke yake, kitu ambacho tunakitamani Tanzania ni kuonekana pia Diamond Platnumz na Rayvanny ndani ya ngoma moja, kuonekana Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ndani ya ngoma moja, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba ndani ya wimbo mmoja, Alikiba na Harmonize katika wimbo mmoja, na wasanii wengine kadha wa kadha. Kikubwa ni hawa ambao katika lugha ya nje wanaonekana kama kuna tofauti kati yao, wakishaungana pamoja nadhani Bongo Flava yetu inaenda kutokea ama na kutokelezea vibaya zaidi. Inaweza ikawa na kipande fulani kikubwa zaidi tofauti na matarajio ya watu. Unajua kitu ambacho tunalalamika sana kwamba wapopo wanatupiga chapuo kila siku, wanatupiga bao, watu wa Nigeria, South Africa, duniani wanatukimbiza kwa sababu ya nini? Cha kwanza ni cooperation ambayo wa watu wanayo. Ni watu ambao wana cooperate katika kila stage, katika kila hatua wanajitahidi kubebana, kushirikiana kwa hali na mali. Can you imagine, juzi kati nilikuletea story moja ambayo nadhani tuna kitu cha kujifunza kuhusiana na Davido. Kuna msanii ambaye alisikika ni underground kabisa kutoka mtaani, anaimba ngoma ya Davido, lakini wengi waliona ama walimuona Davido amempost wakahisi anaenda kusainiwa katika recording label ya Davido, lakini haijawa hivyo. Don Jazzy ndo ameenda kumsaini huyo msanii, na Davido akampongeza Don Jazzy kwamba hongera kwa kushika na kuamua kuendeleza kipaji cha kijana huyu, binafsi Mungu akubariki sana. Na Don Jazzy akaja kujibu pale, Mungu atubariki sote, ni kazi njema. So hiki ni kitu ambacho tunatakiwa kujifunza kwa wasanii wetu wa hapa pia. So what you are expecting to see is Harmonize featuring Rayvanny katika new album, new EP, na Family ikawa reunion tena. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe, turn on notification na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, pia kulike, kucomment kama umependa na kushare. Instagram Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.